Miezi ambao ni mbaya zaidi katika ulimwengu wa kiroho. Mwezi Disemba ni mwezi ambao kuna mambo mengi sana ya kiroho. Hata saa hii tunaongea usiku wa leo, hujui ni nini ilifanyika. Ndio ni ule mwezi ambao watu huingia msituni kuchinjia maroho zao, kumwaga damu, watu waangushwa wakati huu. Mithali 4:16. Watu wa Mungu, hakuna mtu yeyote ambaye hata yule ambaye amepatiwa tu watu wawili angalie anachezeanga mwezi huu. Hautakaa sana, utaanza kusikia maneno, basi imetumbukia mto fulani, watu 20 hakuna. Jana nimeona mtu amegongwa na pikipiki kutoka pale Outer Ring, akagongwa hapa juu, akakuja kuanguka huku chini akiwa na mteja wake, na hao wote wakaiaga dunia. Na vitu mingi sana wanga zimefichwa kwa news zinatendekanga mwezi huu. Wakristo wasipotayarishwa mwezi huu, wanga wanaweza patana na kitu fulani iwatese sana. Kama itawatesa saa hii, itawatesa pale mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Hapo ndio watu huanza kuona matokeo. Wahindi wanga wanapeananga wafanyakazi mwezi huu, na uwanga watu wa Mungu, kila Mkristo anaambiwa akuwe sensitive sana, very sensitive, especially na mwili wake ambao ndio hekalu ya Roho Mtakatifu. Mwili ambao utakwambia kupitia kutetemeka, kukufa ganzi, kuumwa na vitu mingi sana. Mungu akikusaidia ujue kama kuna kitu inatendeka kinyume na wewe. So kabla hata hatujaanza, nataka mwili wako saa hii uombee. Kitu yote ikianza tu kutendeka, mtu wa Mungu ujue katika jina la Yesu Kristo. Na kama hutajua, uonyeshwe. Mungu tu akupatie hiyo neema, akufungulie tu huku umelala hivi, akuonyeshe ni nini inaendelea Disemba hii. Hakuna kitu mbaya ambao itafanyika kwa maisha yako. Malaika watasimama, watakusaidia. Malaika watasimama na watoto wako, malaika watasimama na kazi yako, malaika watasimama na huduma yako, malaika watasimama na safari zako zote. Mahala popote ambao utaenda, Mikaeli atakupigania, malaika mkuu wa vita wa Mungu. Gabrieli atakupatia message, atahakikisha kwamba hautapatikana kwa giza ambao haiwezi kujulikana. Na tunaendelea kukuombea, tumekuombea kutoka Saturday, tumeomba Friday, tumeenda tukiomba namna ile, tukikuitishia neema. Mungu ahakikishe ya kwamba unaenda kuvuka 2026 ukiwa sawasawa na miaka ile ingine iko mbele ambao amekujalia. So ukiwa hapa usitarajie ubaya yeyote. May the Lord give you that grace. Usingojee ubaya yeyote, hata kama kuko namna gani. Mungu ametuhakikishia malaika wake wateule watasimama na watafanya kazi ya ziada, na utakuwa mwema na utalindwa. Yesu Kristo asifiwe. Utaniruhusu kuongea na wewe kuhusu kutumia majira vyema, kutumia seasons vizuri. Majira moja ikiwa ni majira ya mwisho wa mwaka. Watu wa Mungu, si watu wote ambao katika majira hii watapatana na maovu. Huanga kuna wale wa bidii. Biblia inasema mtu ambaye anatia bidii kwa kazi yake atakuwa na chakula mingi, lakini anayefuata mambo ya upuzi hatapata umaskini wa kumtosha. Sijui kama kuna mtu ako na Proverbs chapter 28 verse 19. Proverbs 28 verse 19. Mithali, nitaomba kusomewa especially na Kiswahili, onyo ambao tunapewa pale na maandiko, kitu ambao ni muhimu sana.
Kitabu cha Mithali 28 mstari wa
Verse 19.
Kitabu cha Methali 28 mstari wa 19. Biblia inasema alimaye shamba lake hatakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosa.
Yes, anayelima shamba lake, anayefanya bidii kwa kazi yake, especially watu wa Mungu ambao tuko hapa Nairobi, tunatia bidii sana, tunaijua ya kwamba chakula tutapata, lakini uone ya kwamba ni chakula tu peke yake ndiyo tumewekewa pale kupitia bidii. Bidii huleta chakula kwa meza, italete kitu unaweza patia watoto, but haitalete kitu ambayo inaweza kukupea heshima. Chakula huwezi kuishi ule, wanyama ndio wanaishi wakule. Kama saa hii punda ikitoka ikikula ni sawasawa, imetosheka. Ikiwa paka imepata chakula ni sawa. Binadamu hajaumbwa tu apate chakula peke yake. Binadamu ameumbwa afanye kazi ambao Mungu angefanya hapa duniani, na hiyo kazi inaletangwa na matendo ya kiroho. Chenye kitakuwezesha kufanya kazi hizo ni matendo ya kiroho. Juu mtu wa kawaida atafungua kazi yake, ataweka bidii, atapata chakula, atapata fees, lakini itafika hapo. Ikishafika mahali ya kwamba jenga hospitali ambao itakuwa ukiaga dunia watu wanaiona, hiyo hawezi. Mungu akimkujia amwambie sasa utaanza kununua miti, wewe Noa, utaanza kujenga safina. Hakuna ile kitu ambayo itakwambia ni wewe ujenge safina na ujenge kubwa, mvua inakuja. Hata kuwa na huo uwezo, kitu yenye ameulizwa na Mungu afanye, hatafanya. Ni kama Mungu akuja akuulize saa hii, nijengee kanisa. Mwaka wa 2017 nilikuwa najiprepare kujenga nyumbani. Mungu akatumana, nikiwa tu nimelala, malaika akaingia akasema, usijaribu kujenga nyumba, kwanza unijengee makanisa ya mawe 7, ndiyo sasa upate nafasi ya kujenga. Sasa Mungu ashamaliza kukuambia utajenga na nini? Hii safina ambayo Noa anajenga, mti atanunua wapi? Wale watu ataita kibarua, atawalipa na nini? Na yeye alikwama pale tu kwa bidii, na bidii imempatia chakula, bidii imelisha jamii yake. So watu wa Mungu, ni lazima nikukaribishe kwa matendo ya kiroho. Disemba inakuanga ni nafasi umepewa, bora uko hapa, uko kwa kaburi. Disemba hii ni nafasi yako. Yesu Kristo asifiwe. Disemba hii ndio tunafanyanga mambo ambayo itatufungua zaidi. Why? Ecclesiastes chapter 7 verse 8. Mwisho wa jambo ni better than mwanzo. Mwisho wa mwaka ni season ya kutenda ile kitu Mungu anasema. Na anasema nini? You see, kuna wakati watu wa Mungu unastahili kuelewa maneno, uangalie vile watu wamejitengeneza. Na mimi nitakwambia kitu kimoja ambayo itakusaidia sana. Kuna mama mwingine alikuanga na vita na sisi sana, ile vita mingi sana kabisa, na msichana wake alikuanga anatupenda. Sasa wakati huyo mama wanaongea na bwana yake, ule msichana alikuwa anatuwekea kwa simu namna hii, tunaona video wanaongea vile watakuja kumaliza wale watoto wa bishop, vile huyo sasa ataisha, wanaongea tu kila kitu, sisi tunaona. Then tukatumia mtumishi wa Mungu bishop, tukamwambia ona hiyo video alafu utuelekeze. Akaona hiyo video, it was a 13 minutes video. Sasa tulikuwa tunafikiria bishop atakasirika, akamwambia vile, Saa hii nataka mfurahie. Tukamuuliza kwa sababu gani? Akasema kwa sababu tuko mwezi wa 11. Sasa mwezi wa Disemba, hiyo ndio mwezi ya kukaranga maadui. Yesu Kristo asifiwe. Mwisho wa mwaka ndio season inakuwanga mzuri sana. Sasa kuna kitu ambacho nitawaagiza siku ya leo, na watu wa Mungu hatukuwa tunajua kwamba Disemba inakuwa na siri kali namna hiyo. Akasema tukigusa tarehe 1 tu Disemba, mimi sitaki tu mkuwe tu mnalala tu kama watu ambao ni wa dunia. Nataka tu mnatoka nje, mnaangalia juu, mnaanza kupata tabia ya mzee Abraham. Vile nyota siku, kazi yenu ni kusema katika jina la Yesu Kristo, vile hizi nyota zitang'ara ndio uzao wenu, watoto wenu watang'ara namna hii, na yeyote ambaye anaweza fikia ile nyota ndiye atafikia hao watoto. Kama hawezi kufikia ile nyota, atafikia mtoto wako. Sasa watu wa Mungu tukapata prophetic direction. Tukapanga hapo, tukasema jioni mimi Monday, mama ataingia Tuesday, kwa sababu mambo ya kiroho hainanga uvivu. Kama wewe uko mvivu kiroho utawezwa. Yesu Kristo asifiwe. Tukaipanga mpaka Sunday. So wewe ukishaamuka unaenda kama Abraham, unaangalia juu, unasema uzao wako ni kama nyota za angani. Na watu wengi wanasemanga hiyo inamaanisha tu uzao wako ni mwingi, lakini unamaanisha uzao wako hauwezi kufikiwa kwanza, na uzao wako hautaacha kung'ara. Pokea hiyo neema. Yesu Kristo asifiwe. So every day kuna zile siku ambazo tulikuwa tunashikana tunapita, lakini most of the days in December, specifically 21 days zote tulikuwa tumejaza unabii. Watu wa Mungu tumekuja kuona maajabu. Mtu wa Mungu anafurahia, anasema tuko na nafasi Disemba. Kama kuna mtu ambaye alisema hutawahi onekana, hutawahi tokea, sasa nafasi ndiyo hii. May the Lord show you this mystery. Watu wa Mungu tukajaza hiyo Disemba na tukasema kila Disemba na January tutakuwa tunafanya namna hiyo. Mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka tunauanza na unabii. Mimi nimeshangaa around that was on Tuesday, tukiamuka asubuhi, kuna mama mwingine anakaanga hapo Jacaranda, alikuwa rafiki wa wale walikuwa wanakaa pamoja, wanaongea tu vile vile watafanyia watoto kila kitu. Tulimpata sasa kama hapo hapo kwa nyumba tukiamuka, amekuja kutubu, anasema ile maneno yote tulisema imetugeukia. Sasa mtoto wangu mmoja amekuwa gay, hata sasa si binadamu saa hii, wale wengine wote wameharibiwa. Sasa mimi nimekuja kutubu kwa sababu ile vitu tulisema kuhusu hao watoto, hao wako wenye tulisema wote wameendelea, kila mmoja ako na gari yake, kila mmoja anang'ara kung'ara. Yeye kujua kama ni unabii, tukamwambia kaa hapo tukuonyeshe. Tunajua kwamba mlikuwa mnasema video ndio hii, tumekaa nayo kutoka hiyo miaka yote tukiangalia. Akatubu akalia, na sisi tukaelewa ya kwamba Disemba dhabihu ambao unatoa inaitwa unabii, inafanyanga kazi kama kitu kingine. Nafasi ya Disemba usiache ipite. Yesu Kristo asifiwe. Disemba hii toa unabii ule unataka yote. Sema hapo mtoto wako ataajiriwa Marekani katika jina la Yesu Kristo. Ile nyota vile iko mbali, hakuna mchawi atamfikia. Kama mchawi anaweza ruka akaguse hiyo nyota, ndiye ataweza kugusa mtoto wako, ndiye ataweza kugusa maisha yako. Watu wa Mungu, tumia Disemba vizuri, 2026 wakuone washangae, wakuje kutubu, kwa sababu kama ile nyota ile ishakufa siku moja, ndio utaona kifo kwao. Lakini kama nyota haikufi, watu wako wataishi katika jina la Yesu Kristo. Kama ile nyota inaonekana, hata wakifunga namna gani. Nimeona mtu mwingine mjinga mjinga kabisa, ameenda akachukua mtoto wa mtu na akachukua ile tortoise akaiua. Sasa akafunganisha picha ya huyo na tortoise, akafunga kabisa na nguo ya red red kabisa kama hii shati, akafunga, amefunga akiongea akisema, vile nimekufungia namna hiyo, mambo yako yote inaenda polepole. Ukianza kujenga polepole, akaenda akachimba shimo akaweka pale. Lakini akitubu hakukuwa kuzuri, hivyo ndio kutakuwa kwa maadui wako.
Watu wa Mungu, huyo mtu mwenye alifungiwa hapo alipata scholarship, akaenda Texas kusoma. Ametendewa vibaya, Mungu akatenda vizuri. Sasa baada ya hiyo, na yeye akapatiwa mate yake kutoka polepole. Sasa anauma na mwili wote, anaenda anaambiwa zile glands za kutoa mate zinatoa mate kidogo. Tumbo yako inataka unameza mate, ile chemical inasiaga chakula, inataka ichanganyikane na mate. Sasa mate yako imekwama. Then kutoka hapo ni mjinga akaita watu waombe, akawekwa chini, akaanza kusema vile alifanya. Alipelekwa mpaka wakaenda kutoa mchanga, akatoa tortoise na kile alifungia. Wale kuna mtu alitumia nafasi ya Disemba vizuri, na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Na kama utatumia vizuri, tutakusaidia kutumia vizuri. Disemba hii, watu wa Mungu wanaokufunganisha na mti ambao umekauka, watakauka wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu lenye linatolewa Disemba ni muhimu zaidi kuliko yenye inatolewa Julai, Novemba, February, May ama June. Why? Mwisho wa mwaka ni better hata kuliko mwanzo. Siku hizi ambazo zimesalia, watu wa Mungu, ile kazi ambayo ilisemekana utawahi fungua, hiyo itafunguka. Tutatumia hii nafasi vilivyo, watembee na manyoya yao. Unajua Wakikuyu kuna kitu wanaitanga mgogoni, mtu ambaye amefunga kofia hapa, hako na manyoya na amebeba kitu inaitwa njumwa. Saa hii wengi wao wako huku Murang'a wameingia. Hata usiku wa leo mtu alishinda tu akiongea. This one joined the ancestors. Huyu alipatana na mababu wake, huyu alipatana na mababu yake, na akaongea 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 akamaliza ile kitu ambayo anataka kuongea. Do you know Mkristo atashikwa na kitu kama hiyo? Why? Hapa kwa madhabahu tunaelewa majira, tunaelewa ya kwamba hata mti ukishamea hautatoa maua kila wakati, hautazaa kila wakati. Ikiwa ule mti ni mwembe, kuna season maembe itaiva, na hiyo season uwanga ndio mzuri ya kupata maembe. Ikiwa hiyo season haijafika, utakula maembe ambayo itakuumiza. Season ya kiroho inakuwa Disemba. Disemba ndio watu wanapeana. Na kuna kitu ambao nilikuwa nataka niongee hapa kanisani. Kuna mtu ambaye hata wa leo hajawahi elewa, mtu akishapeanwa si lazima akufe. Yesu Kristo asifiwe. Saa hii unaweza peanwa kwa mashetani na ukuange ushakufa ukiwa hai. Hakuna kitu unaanza kinafaulu. Dalili ya kwamba umepeanwa ni ukame. Watu wa Mungu, ukianza kazi unaifunga. Ukishaenda kutafuta mahali uajiriwe, unaajiriwa, alafu unapata sana. Kama kuna mwingine ameajiriwa, hii petrol station iko hapa Caltex hii, ukiingia Dono Mjui pande hii ya kwenda pipeline, ameajiriwa hapa, lakini kila saa anapata short, anapata short. Mshahara yake alipata 2700. Watu vile wamemuiba hajui, mafuta iko computerized. So unapata watu wa Mungu wanastahili waelewe. Unaweza kupeana hii December. Mtu amesimama, ameita jina lako, ameita, umeanguka hapa. Wewe unaonekana sasa umelalia ile machela ya kupeana dhabihu, lakini mahali uko kwa nyumba ni mwili unauma. Sasa hiyo ni jasho yenye unatoa. Sasa hiyo unaenda hospitali unapimwa, unapatikana ni typhoid, unapatikana ni TB, magonjwa yote. Lakini kuna mahali umewekwa kabisa kwamba unablink macho namna hii. Wale wanafikiriaga mambo ya shetani ni ya kushtua. Let me tell you the truth. Ulimwengu wa kiroho ndio utakaa maisha yako yote kuliko hii unakaa hapa 70 to 100 years. You better understand the spiritual things. Yesu Kristo asifiwe.
Watu wengi ambao unaona wakitembea washaenda, miili yao iko na kitu kingine. Wale watu wa mashetani ni specialist, wanakuiba, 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 wanakuiba na bidii, unaamuka hapa. Sasa naye mchungaji alilala, hakukuambia saa yoyote ukishaitwa mwili wako unaanzaga kutoa jasho, kichwa yako inaanzaga kuuma. Kama umelala hospitali ama umelala kwa nyumba, wewe uchungu unazidi. Alafu sasa unaenda unapeana namna hiyo. Sasa magonjwa inaanza polepole. Magonjwa haisikii dawa, pigwa sindano inakataa. Rafiki yetu ambaye akuburuburu, watu wa Mungu wamepatiwa dawa 314, kila siku anameza dawa 9. Sasa ameenda mwezi mzima na siku 2, hiyo mwili haijawahi onyeshana improvement. Sasa ile kitu hiko ameanza kutokea vitu zingine ambazo watu wanasema ni allergy, na si allergy. Ako na chemist amefungua. Tukaanza kumwombea, tukamwombea, Mungu akasema huyu ashapeana, pigia huyu simu, huyu mtu ashakupeana, pigia huyu mtu simu. Kamuuliza kuna kitu ushanitendea? Akamwambia ndio. Tukiwa tumemaliza shule tulikuwa tunaenda kuchukuliwa jeshi, na mimi wakati nilienda kuchukuliwa niliambiwa kuna mtu ambaye amenipigia mshumaa, na nikaambiwa ni wewe, na nikasema siku moja nitakuweza. So hiyo inakupatia reason why watu wanapeana wengine, si kwa sababu umekosea mtu, ni kwa sababu kuna mtu ambaye anakubeba na wewe hujuangi kama amekubeba. Namba 2, watu wanahitaji pesa. Yesu Kristo asifiwe. Watu wanahitaji. Kuna mchungaji alikuwa anaulizwa na Bishop Lai juzi, kwa nini wewe uliingia kwa kazi ya kupeana watu? Kwa sababu mchungaji akianza kupeana watu hakuangi na shida, shida inakuanga kama atataja jina la Yesu Kristo. Na ndio sababu naogopanga wachungaji wote ambao wanasemanga Bwana asifiwe. As long as asemangi Yesu Kristo asifiwe, mimi nampatia distance, kwa sababu najua atafanya nini, ataendelea kupeana watu. Mchungaji akaulizwa, kwa nini wewe unapeana watu? Akasema, wacha nikwambie, kazi siku hizi huwezi fanya kama hujapeana watu. Ile vitu anachukua port, anachukuanga mapikipiki, analeta Nairobi. Sasa hii kazi haiendi bila kupeana watu. Ni lazima niende shule, niende nitoe mchango mahali, then nichague watu wawili hapo ambao wanapita mtihani nipeane. Lazima niende kanisani, niende nitafute watu nipeane. Lazima niende kwa mazishi, niende nitafute wale wamebaki nipeane. Lazima niende kwa mkutano ya chini. Mimi nakulanga mikutano. Sasa akaulizwa, tuelezee ni nini hii inafanyanga mtu aanze hii kazi? Akasema hii kitu inakuanga siri ya wafanya biashara. Mnaitangwa nyote, mnaenda, mnaingia, mnapewa vitambaa, mnajifunga kabisa, kila mtu kitambaa nyeupe ambao hapa imechorwa pembe nyeusi. Unaambiwa unataka namna gani? Unataka kuanzisha kazi he, unataka kukaa maisha ya aibu ehe, hiyo sitaki. Unataka kuwa una magari makubwa, hiyo vitu yote unaulizwa. Sasa wewe utahurumia watu washakuhurumia. Kwanza unapeana counseling ya kiujinga mpaka unaingizwa kwa box. But it is not you in Jesus mighty name. Unaelezewa mashetani haina kitu ya bure, na unaambiwa ni lazima ukubali kazi ya mashetani ndio sasa uanze kufanikiwa kibiashara. Sasa mtu ambaye hana akili anakubali. Nawekewa vitu, unaruka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya sita, unarudia tena, unaruka mara sita, unarudi tena, tayari namba 666 ishaingia. Yaani wewe ukishatoka ukiona binadamu unaona tu mpeane, pesa ziongezeke. Na watu wa Mungu pale kanisani wanapeanwa na wajui. Kuna mama wako na mtoto pale hajaelezwa ya Kwenda kulazwa kwa ICU. Okoa kitu sahi kabla waje kupeana. Wale watu wanakupeana wanakupa. Kitu wanataka ni shamba, wanataka ploti, wanataka mtoto aende ng'ambo, wako serious, wanahitaji hela. Alafu wewe unaanza kufikiria utahurumiwa. Hautahurumiwa. Yesu Kristo asifiwe. Ni wewe ufunzwe kupigana. And I train you to fight in Jesus' mighty name. Watakuwa wanakuja na njia moja, unawanyorosha na njia saba. In Jesus' mighty name. Ama mwingine amepeaniwa watoto na huyo pastor, wote watoto wanne. Na mtoto anaanza tu kubreathe. Wanapeleka hospitali. Wanaenda wanapima all vitals. Blood pressure sawa, sukari sawa, wanaangalia chumvi kwa damu, wana maji kwa damu, everything inakuja normal. Sasa mtoto analazwa, anapewa inhaler ati hizi ni signs za asthma. Siku ikifika ya tatu, ule mtoto hakuna. Mama anabaki kulia. Kimutu kinaacha mama alie, kinaendelea kuokota hela. Haitatendeka kwako. Disemba hii watu wa Mungu wote tutakuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Disemba hii utamaliza vizuri na uanze 2026 vizuri. Hiyo ndio kitu tumeamua. Sijui wewe umeamua namna gani. Disemba hii tumeamua hakuna mmoja wetu atapeana. Wakienda tu wakimuita wapeane namna hii, akisikia kichwa kidogo namna hii, teremuka kwa magoti, anamuita mwenye moto, moto inashuka. Mwenye wa kupeana na mwenye kumsaidia wote wanaangushwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akanena nami akaniambia, leo usiongee kitu kingine, ongea kwamba Disemba watu wangu wako hai. Disemba watu wangu wako hai. Ambia mtu Disemba yote uko hai na mwaka ijayo uko hai. Now listen to me. Mtu ambaye amepeana, nawaambia with all experience ya huduma na ya kiroho, si lazima afe. Unaweza kuwa umepeanwa na dalili ambayo unaona ni maisha yako ishakufa. Mtu wa Mungu uendelee, uendelee kabisa. Hata ukienda kuongelesha mtu, msichana ametoka hapa akaenda Likuru kuongea na anti yake, akamwambia anti, mimi naweza kuendesha gari, ninaomba unitafutie gari hii ya Nissan hii inaitwa Toyota ES, nikuwe ninaweza kubeba abiria. Imagine anti yake akamwambia nipatie 3 days, na akaenda akampatia ile gari. Kuna mwingine ameenda hapa kwa sister yake mkuu, akamwambia saa hii mimi siwezi kujenga kwa sababu sina mahali, lakini nimeona mahali na uso ninaweza nunua. Sister yake akamwambia nipatie 1 month nikupatie pesa, na akampatia. Lakini kuna mtu akienda ambie nani asikizwi. Hiyo laini iliaga. Hata uongee na mtu ako na uwezo, awe ni mwanasiasa, awe ni pasta, akienda kumwambie nahitaji tu 200 ya chakula, hiyo laini ilivunjika. Na unajua wakati mwingine nilikuwa Mombasa, nilikosa tikiti ya kukuja Nairobi na nikaingia tu hoteli. Nikakaa hapo chini, wakaniuliza nitauziwa nini. Mwenye amekuja kuniuzia nikamwambia nilikuwa nataka nikuongeleshe. Akaniuliza unanijua? Nikamwambia hapana, mimi sikujui. Haya, niongeleshe basi. Nikamwambia zile basi ziko pale zinalipwa 400 wakati huo, na mimi sina kitu ya kwenda Nairobi na ninastahili kwenda Nairobi, ninaomba unisaidie nirudi Nairobi. Akaniambia tutaongea. Akaenda akachukua hela, akakuja akanipatia, nikaingia kwa basi nikarudi. Do you imagine leo kuna mtu anaweza simamisha mtu amsaidie, amtusi, amwambie tunakujua mkono wewe, ama sivyo amchukulie advantage. Why? Yule mtu ashapiana. Binadamu kawaida ni wa kusaidiana. Yesu Kristo asifiwe. Binadamu bila ameumbwa. Sasa hata ukiingia kwa Yoyote ugonge, kama huyo mtu ni Mwafrika na useme sisi tumelala njaa tusaidie, utaona unga imechotwa ama sukari. Lakini ukishapeana na hawa washirikina, uwanga wale watu unawaomba usaidizi wanaanza kukusema. Saa hiyo ukitoka hawatakupea, ni simu watachukua wapigie wale wanakujua, waseme sasa huyu aliisha. Disemba hii hautapeanwa katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu zote ambazo zinawekelewa watu hazitapata mtu wote Disemba hii. Mungu atakuwa na wewe na malaika watakuwa na wewe. Hii kitu inanikasirishanga sana. Watu wa Mungu, unapata mtu ashapeanwa kwa majini na anachukua nini? Yule mtu anapeana na ni lazima tumbo yake iharibike. Tumbo inakuwa mzuri sana ya kujua kama kuna kitiba ya kiroho imeendelea. Watu wa Mungu, digestion imeshut yote. Mwili alikuwa comfortable na usingizi unaisha. Tena wachungaji wa madhabahu tunaendelea kuangalia, tunaangalia nini? Sasa tuangalie mtoto ambaye amepeanwa hapatangi chochote kwa shule, hata mwalimu asomeshe namna gani, na ndio maana hawa madevil worshippers wanapendana kupeana watoto, ndio mtoto akienda shule asipate chochote. Haitawezekana kwako. Roho Mtakatifu ameingia kwako na hasira na akasema yeyote kwako na mpangilio wa aina hiyo kama kutoka kwa sana katika jina la Yesu Kristo. Disemba imekuwa watu wanapeana, wanaenda wanaanguka na gari, wanakufa kukufa. Disemba ndoa zinapeanwa zinaisha. Ndoa hii haikukuwa hata na shida hata moja. Sasa shida ingine ndio hii imetokea. Watu wazima hawajui kuongeleshana, grown-ups hawajui kuongeleshana.